Watu ni wengi jioni ya leo wanaendelea kumiminika kutoka maeneo tofauti. Dada ambaye ana mengi sana ya kumzungumzia kakake Mr. Nurdin. Wameishi sana kwa muda mrefu nyumbani, lakini pia yeye wanamfahamu vizuri kulingana na maisha yao jinsi walivyoishi. Salamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Heri, hongera kupendeza.
Nashukuru, nashukuru sana. Hongera pia.
Watazamaji wangu wanataka kukufahamu ni nani?
Naitwa Hidaya Kilumi, dada yake Bwana Nurdin.
Pati ya leo Julai 4, 2026, Mr. Nurdin amewalika ndugu jamaa na marafiki. Watu wengi wamemuitikia. Unahisi ni kwa nini watu ni wengi namna hii?
Kutokana na Nurdin mwenyewe ni mtu mwema, ni mtu mwenye upendo, ni mtu wa watu, sawa eh? Kwa hiyo tumekuja kumsherekea kutimiza miaka 15 kazini. Sisi kama familia, ndugu, jamaa na marafiki tunampongeza, tunamtakia kila laheri. Mungu amzidishie miaka mingi kabisa, astaafu kazini kwake, kila baraka yeye pamoja na familia yake.
Umeishi na Mr. Nurdin kwa muda mrefu sana. Katika makuzi ya Mr. Nurdin alikuwa ni mtoto aina gani?
Alikuwa ni mtoto mzuri, mtiifu, mchapakazi, sawa eh? Anapenda wenzake, si ndio eh? Kwa ni mtu mwema sana, ndio maana unaona umati leo wote umejaa hapa kwa ajili yake yeye kumsherekea. Kwa hiyo tunasikia raha sisi kama familia. Tunampenda sana sana sana, tunamwombea mema zaidi yazidi kwake.
Watu ni wengi jioni ya leo. Hao watu wametokana na malezi ambayo aliyopata kwa mama yake au ni yeye kulingana na vile ambavyo ameamua kujitoa?
Ni malezi, malezi. Kwanza tumpongeze mama yake. Malezi imara, malezi bora, kupata kijana mtiifu mwenye heshima, kufanya kazi kwa bidii mpaka kufikia hatua kama hii ya leo anatimiza miaka 15 kazini, sio jambo dogo. Kuna watu hawafiki hiyo miaka. Kuna watu hawafiki kabisa, kuna kufukuzwa kazi, kuna kupata ajali, kuna changamoto mbalimbali kazini. Lakini kufikisha miaka 15 sio jambo dogo, ni la kusherekea. Hongera sana kwake.
Kazi ya TANESCO ina changamoto nyingi sana, lakini yeye ameamua kuviepuka vigingi. Unahisi anaweza akafika tena miaka zaidi ya 20 mbele?
Insha Allah tunamwombea afike hata miaka 150. Insha Allah Mwenyezi Mungu atamjalia na tutaendelea kumsherehekea.
Mtakie neno la baraka usiku wa leo katika kuadhimisha miaka 15.
Neno la baraka kwake sisi kama familia, ndugu na jamaa tuliojumuika hapa. Neno kubwa, tunampenda. Tunampenda sana, tunamtakia kila laheri katika siku yake leo ya sherehe yake ya kutimiza miaka 15 kazini, sawa eh? Tunamwombea miaka mingi zaidi kazini kwake yenye heri na baraka. Mwenyezi Mungu amwepushe na shari zote za dunia, matatizo mbalimbali kazini, amjalie umri mrefu zaidi, aendelee kufanya kazi vizuri kwa bidii na kwa utiifu kabisa. Kila laheri kwake, tunampenda sana.
Naam, huyu alikuwa ni dada wa Mr. Nurdin. Amemwongelea kwa utuo sana usiku wa leo. Kikubwa ana furaha sana na amemwombea Mungu kubezi sana kwenye familia pamoja na kazini. Baki hapa hapa na hii ni Matola TV.
Matola TV, ulipo tupo.